And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Previously on Cheka Tu. Johnson, Johnson. Nikiwaambia twalilino y'all, mnajibu tununu man. Let's do this. Twalilino y'all. Twalilino y'all. Thank you, thank you. Kuna vitu viwili ambavyo vinasababisha makanisani kuwe na ibada ndefu. Cha kwanza ni unnecessary repetitions ambazo huwa zinafanywa na wachungaji. Sawa. Mtu anaongea kwa Kiswahili, mchungaji anarudia kwa Kiswahili, alafu arudii mara moja tu, anarudia mara nyingi. Juzi nilikuwa kwenye kanisa moja hivi, akapanda mshikaji mmoja hivi kusoma neno la kwanza. Ndipo Mungu akamwambia Musa, subiri. Mungu akamwambia nani? Mungu akamwambia Musa. Hakumwambia Yohana, hakumwambia Elia, hakumwambia Elisha. Alimwambia nani? Alimwambia Musa. Endelea. Nimeona mateso wanayoyapata wana wa Israeli. Tulia. Wana wa nani? Wana wa Israeli, si wa Galatia, si wa Thesalonike, si wa Yunani. Ni wana wa nani? Wana wa Israeli. Endelea. Hey, tulitumia dakika kibao kusoma vitabu vinne tu vya kwenye Biblia. Nikatulia hapo church, ilikuwa saa 5 hiyo. So tumeenda church, ilipofika mida ya saa 7, kuna namna fulani hivi njaa ikawa inaniuma. Wanaume! Wanaume! Kama unaenda kwenye kanisa ambalo hujawahi kuhudhuria wala hujawahi kusali, make sure unakula bro. You gonna thank me later. Nimefika pale njaa imenikaba kichizi. So nikawa na discuss kichwani kwamba okay, kavipi nisepe church. Wakati na discuss kuondoka church, nikawa nasikia sauti moyoni. Kwa hiyo mwanangu, ukiwa club nini, unabaki hadi DJ aseme nyimbo tatu za mwisho. Ila kwenye mambo ya sagodi unataka uondoke mwanangu. Kwa hiyo sagodi sio muhimu. Nikaiambia hiyo sauti tulia nini, nikasikilizia. Nikavumilia, ibada imeenda. Ilipofika mida ya saa 8 nikagundua kwamba nimefanya mistake moja kubwa sana. Unajua Dar ni mji wa mahesabu, city of calculations. Sawa? Mahesabu ambayo mimi nilikosea kucalculate wapi jua linatokea. Nilikaa upande ambao jua linapiga. Na mnalijua jua la Dar. Yaani jua lilikuwa linanipiga nusu. Hadi nikawa na feel kama nina rangi mbili kama vidonge vya minyoo. Jua linanipiga upande huu, huu limeniacha. Yaani na sweat kwa hapa la kushoto, kulia fresh. Na watu wa mikoani kama mpo, ukiwa upo sehemu ambapo daladala zinaanzia pale. Sawa, umepanda ndani ya daladala, unakuta watu wanakupisha siti ya dirishani. Usianze kuwashukuru kwamba watu wa Dar wakarimu mwe. Umenipisha siti ya dirishani ndio niwe naagiza vitu, nataka fijo. Hawajakupisha kwa ukarimu, wamekalculate jua. Usikaekae kiree, utafika mbele jua litakupiga kichizi. So niko church, hiyo ni saa 8. Tumefika hadi time ya saa 8 na nusu hivi. Nikataka niondoke kwa sababu jua limenipiga sana. Lakini kabla sijaondoka church, nikakumbuka maneno ambayo mama yangu aliniambia wakati nakuja Dar. Fredi baba, unaenda Dar makundi, chunga makundi. Andi ngapilika umechora tattoo baba. Nisisikie umebleach baba. Unajua wamama wa Kinyakyusa wanaamini kwamba maneno ambayo wanakuambia gari ikiwa inatembea ndio unayashika zaidi ya maneno atakao kuambia ukikaa. Hayo maneno yote bi mkubwa ananiambia huku gari inatembea anaikimbiza. Baba. Na nakwambia akaanza kunipangia ratiba. Ukienda Dar, pumzika siku hii moja. Kesho yake kamsalimie shangazi yako Kigogo. Ukitoka hapo uende Bunju kote uwasalimie. Andi ngapilika kuna mtu mmoja. Sasa hii earphone hizo. Kuna muda kama unataka umkatae afu unajua bi mkubwa fresh. So nimekaa hapo nimevumilia.
Ilivyofika mida ya saa 9, saa 9 imefika hivi, kikaja kipengele cha pili ambacho ndo kinapoteza muda kuliko kipengele cha kwanza. Sawa. Kipengele cha pili ni kipengele cha ushuhuda. Ushuhuda unapoteza muda zaidi kwa sababu kwenye ushuhuda sisi wa Tanzania sio watu wa kwenda straight to the point. Ni watu wa details nyingi sana kwenye story yani. Alafu on top of all that, yule mchungaji anakuja anatuchapa tena na unnecessary repetitions. Kibaya zaidi siku hiyo ambao mimi ndo nimeenda church, aliyekuwa ametoa ushuhuda ni Mnyakyusa, mama yangu. Unajua mwamba ameanzia mbali kweli yani. Nimekaa pale. Nilipokuja Dar nilifikia Ubungo. Subiri. Anasema alipokuja Dar alifikia Ubungo. Hakufikia Mbezi, hakufikia Kimara. Alifikia wapi? Alifikia Ubungo. Endelea. What? Unajua unaangalia saa, unamwangalia mchungaji, unaangalia saa, una alafu Wanyakyusa walivyo ajabu, yule mwamba anaanza kucomplain kwa serikali, anaishauri na serikali. Yaani mchungaji zamani kabla speed limit haijawa 80, yeye tulikuwa tunawahi mwe. Yaani kutoka speed limit imekuwa 80, tunachelewa tunachelewa. Zamani tulikuwa tunafika Dar saa 9 au saa 10 na nusu, lakini siku hizi mwe na cherigwe fijo. Yaani nimefika hapa Dar ilikuwa ni saa 5 kama sio saa, karibu saa 6 usiku. Jamani nimetumia hela nyingi sana kula njiani. Serikali iliangalie swala hili. Anza masuala ya serikali tena kuishauri. Vitu vyote huyo jamaa alichoniua, kwa sababu tunaangalia saa tunamcheki. Alifika sehemu anaanza kutajia hadi details za ndani sana ambazo hazikuhusika, sio kitu cha kutuambia. Mchungaji, nilipofika pale usiku nikachukua simu yangu nikaangalia hadi namba ambayo nimemsave, Shangazi Bonge Voda Kigogo. Nikapiga mama mchungaji, ikaita ikaita kupokea, ikaita ikaita, nikasema mfwile. Story yake ilikuwa ndefu, ikafika hadi mida fulani hivi ya saa 9 kama na nusu hivi. Of course kulikuwa kuna ushuhuda mwingi mwingi. Baadaye ibada ikawa imeisha. Sawa, ibada ilivyoisha ilikuwa fresh. Lakini siku hiyo sijui nilikuwa na mkosi gani. Mchungaji akaamua kumkaribisha mwanasiasa aseme neno. Unajua kuna wanasiasa huwa wanakaaga mbele mbele fulani hivi. Sasa huyo mwanasiasa amefika. Unafahamu wanasiasa kwa kufuata protocol. Namna ambavyo wanafuata protocol. Yaani kuna protocol zao hizi ambazo sometimes protocol wao wanaangalia na pa kufuata. Nyumba za ibada ni kupotezeana muda. Amefika pale, awali ya yote ningependa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uhai huu. Ningependa nimshukuru mke wangu na familia yangu. Hata nguo niliyovaa leo amenichagulia yeye. Alafu wanasiasa wanaamini kwamba ukiwa unaongea kwenye slow pace, taratibu, ndio unakuwa mwanasiasa bora. Unajua wanasiasa hawaongei haraka haraka. Yaani mwanasiasa unaweza ukamwambia aseme sentence hii: Juma anacheza mpira kwenye uwanja wa shule. Juma anacheza mpira kwenye uwanja wa shule. Unaweza kujiuliza hawa walijifunza wapi koma na nukta hawa? Time inaenda kichizi. Sasa yule mwanasiasa ambako alikuja, unajua kuna time unahisi kama amemaliza kuongea. Mwishoni kila mwanasiasa huwa anahusianisha kitu kilichokuwa kinazungumzwa church na siasa zake. Mwamba kafika pale. Leo tumejifunza story ya Goliati na Daudi. Na kwenye maisha haya siku hizi tuna magoliati na madaudi bado wapo. Hawakuishia tu kwenye kipindi cha mitume na manabii. Nadhani mnajiuliza wakina Goliati wa leo ni wakina nani? Goliati ni mtu ambaye anapinga kwamba serikali haijafanya chochote. Goliati ni mtu ambaye anapinga kwamba serikali haijajenga barabara, anapinga kwamba serikali haijajenga visima. Goliati, ukikutana na Goliati naomba uwe Daudi, mrushie kombeo kwa kumwambia serikali imefanya mengi. Ndaga fijo yo.
Ladies and gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.